Mahitaji ya umeme kwenye nchi yetu siyo anasa,ni jambo la lazima, kwa sababu wananchi wanao uhusiano wa moja kwa moja wa maendeleo yao na nishati ya umeme. Hatuna sababu yoyote ya kuja kwa wananchi kuambia mipango bila kuona matokeo. Wananchi wangetamani kuona mipango inayotafsiriwa kwa thamani ya fedha, lakini muhimu zaidi kwa mipango ambayo inatekelezeka. Mradi huu ni hatua muhimu ya Wizara ya Nishati unayoashiria mafanikio ya safari ya takribani ya miaka 4 tangu wataalamu kutoka kwenye Wakala wa Nishati walipokuja hapa kwa ajili ya wazo la kujibu changamoto ya upatikanaji wa umeme kwenye maeneo haya. Imefahamishwa mradi huu na ujenzi wa kituo hiki cha kupoza umeme na usambazaji kwenye gridi ya taifa una takribani kilomita 75 za mkondo wa kati, yani MV line, na kilomita 78.7 za mkondo mdogo LV line. Ulianza tarehe 24 Machi mwaka 2020, ulikamilika Machi 31 mwaka huu. Kituo hiki maana yake ni kwamba mwaka wa jana wastani wa masaa ya umeme kukatika kwenye eneo hili ilikuwa ni masaa 8 kwa mwezi. Maana yake ukichukua dakika ambazo umeme umekatika umekatika umekatika, utakuta hakuna mgao, lakini unakatika masaa 8. Ninafurahi kusema kwamba kwa mwezi huu ambao tunaumaliza, matukio ya kukatika umeme ni dakika 49 peke yake kutoka masaa 8. Na hata hizo dakika 49 ambazo zimekatika ni kwenye laini ambayo tulikuwa na matengenezo ya kinga ambayo wateja walipewa taarifa.